Mwaikenda Fyandomo oye! Lydia Sanga oye! Ibigi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashukuru, lakini kipekee nimshukuru Mheshimiwa Mbunge wa Viti Maalum mkoa wetu wa Mbeya, Mama Mwaikenda Fyandomo kwa kazi kubwa unayoifanya hapa Ibigi. Wanaweza kuona kwamba pengine unafanya nyumbani kwao au kwa kuwa wanaishi hapa, lakini niwaambie kama mwenyekiti alivyosema, mbunge wetu anafanya kazi kubwa sana. Kumbukeni ana kata 191 anaziongoza kwenye mkoa wa Mbeya, sio?
Yeah.
Yeye sio mbunge wa jimbo, unajua.
Yeah.
Ni mbunge wa viti maalum, manake ni mbunge wa mkoa mzima.
Mzima.
Kwa hiyo kazi zake kama anaweza kukumbuka kata moja si jambo dogo. Tumpigie makofi mengi sana. Lakini pia mama, mimi nikupongeze sana. Wiki iliyopita alikabidhi madawati ya watoto wetu kata ya Mpuguso yenye thamani ya zaidi ya milioni 3.
Yeah.
Si jambo dogo sana. Lakini mbunge wetu ni mbunge ambaye sio wa kujitangaza sana. Anatamani kazi zake ndo ziseme. Niseme jambo moja kwa niaba ya chama chetu cha Mapinduzi kwenye wilaya ya Rungwe, mimi kama msemaji wa chama. Viongozi wa namna hii hasa wanaotokana na ardhi yetu tuendelee kuwaombea sana. Lakini tuendelee kuwasemea mazuri. Wako watu nafikiri kwamba kuwa kiongozi labda ni kutoa tu na nini, lakini kuwatia moyo kwenye vile wanavyovitoa ni jambo jema sana. Pengine angeweza kusaidia familia yake, au sio?
Yeah.
Au maeneo mengine anayodhani kwamba yana changamoto. Anapokumbuka chama chake na nyumbani kwake si jambo dogo.
Amina.
Na wako wabunge wa nafasi kama ya kwake, wanawake, pengine vijana, wazazi, angewekeza zaidi kwenye jumuiya yake, ndio kura zake zinakotoka, au sio?
Yeah.
Amina, amina.
Maana ninyi Chama cha Mapinduzi sio wapiga kura wake. Sawa sawa? Wapiga kura wake ni wajumbe wale wa viti maalum, madiwani wa UWT. Angeweza kuinvest huko zaidi. Lakini anapogusa hadi kwenye chama, unaona kwamba ni mbunge wa tofauti sana. Lakini nyie watu wa Ibigi takiwa mjue kwamba naambia mtoto anakaa jikoni anashiba haraka, au sio? Nyie ndio mko jikoni. Kwa hiyo ndio maana pengine mmepata haya. Kwa hiyo ninyi takiwa muwe balozi wazuri kwake. Haya yanayofanyika hapa tuyaseme zaidi ili maeneo mengine wajue mbunge wetu anafanya kazi kubwa. Na nimeanzia Mpuguso ili msije mkafikiri ni Ibigi peke yake.
Yeah.
Mpuguso haishi kule, lakini amesaidia watoto wake, na kwa maana mbunge wa viti maalum ni mzazi, sio? Kwa kazi anayofanya ni kazi kubwa. Mheshimiwa mbunge, mimi nikutie moyo. Sisi vijana wako, viongozi wa chama, endelea kusema kazi nzuri ambazo mnazifanya na hasa unazozifanya wakati huo wote bila kujali vikwazo. Kwa chama chetu sisi tunajua chama chetu sisi muda mwingine ni chama cha kupigana shoti tu. Hata ungefanya kazi nzuri kiasi gani, watu hawajali.
Yeah.
Wanajali maslahi yao binafsi. Sasa ifika wakati tujali maslahi ya chama chetu, lakini na maslahi ya jamii yetu na ustawi wa jamii yetu kwenye kutekeleza imani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuwe wawazi, tuwe wa kweli. Mwenzetu akipigwa shoti tumsemee mazuri. Ninyi mnajua kwani hamjui?
Tunajua.
Kuna wakati watu hawaangaliagi umefanya nini.
Yeah.
Wanajali interest zao ziweze kwenda. Tunataka kubadilisha chama. Hiki chama sio cha kwetu peke yetu viongozi. Ni chama cha wananchi wote.
Wote.
Na walio nje ndio wanaofika zaidi.
Yeah.
Sisi ni wachache viongozi, sawa? Lakini wanachama ndio wengi zaidi.
Zaidi. Yeah.
Lakini na wananchi wenye mahitaji ndio wengi zaidi. Hao ndio tuwajali kwa mahitaji yao badala ya kuangalia mahitaji yetu binafsi. CCM oye. Lakini tuwe tayari wakati wowote. Kiongozi anapokuwa na jambo lake, anadhani anataka kusaidia jamii yake. Sisi viongozi tuwe tayari kuyasema yale ambayo anayafanya na kuyapokea. Mama, mimi nakupongeza na kushukuru sana. Lakini napongeza viongozi wa kata ya Ibigi. Mmejiongeza na nyinyi mna akili sana. Maeneo mengi kwenye wilaya yetu hatuna ofisi za kata, tunajua. Sehemu nyingi ukienda utakuta ofisi za matawi kwa sababu ndio waliokuwepo kabla. Sehemu nyingi shangaa ofisi za matawi viongozi wa kata wanakaa mle kwenye ofisi ya tawi, lakini wao hawana ofisi. Kwa hiyo viongozi wangu wa kata ya Ibigi mimi nawapongeza. Mmetumia akili kubwa sana. Na sisi tunaendelea kuwasemea na kuwaombea. Amefanya bi mkubwa hapa leo, na najua mmemchomekea hapa kwamba bado kuna mapungufu na yeye ni kiongozi. Busara itamuongoza kujua namna gani tunafanya. Hata mheshimiwa mbunge, mimi nikuombe kwa sababu najua muda wako ni mdogo, unakaa kwenye cha baraza. Mimi nidhani ungekabidhi kwanza then ndio toa hotuba yako baada ya kukabidhi, kwa maana ya watu waone kile ambacho mmekichangia.